Kwanza asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County. Mimi nataka kuambia wale watu wanakuja na two term. Wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa kwa serikali, serikali ilikuwa mzuri sana, na hii serikali ilikuwa inafanya kazi. Sasa saa hii nimeona watu wengine wameingia kwa serikali ati wanakuja kutupigia hapa kelele. Mimi nataka kuambia hawa wanaita Rigathi Gachagua usiku na mchana ati Rigathi ni mubaya. Kama sio Rigathi Gachagua, William Ruto angekuwa rais. Huyu Rigathi Gachagua alisimama kule Mount Kenya akaongea na Wakikuyu, akaongea na jamii nyingine, William Ruto akakuwa rais. Mimi nauliza watu wengine wanatupigia kelele, si waende wajaribu kutongoza huyo msichana, wawini huyo msichana wamweke kwa nyumba. Wanakuja kudoa vitu za wenyewe. Huyu mwanaume wakiwa na mama yetu Dorcas, mama ambaye alikuwa halali sababu ya kumwombea Rais William Ruto ashinde urais. Kama rais angejua mama Dorcas hafai, sangeenda atafute mama yetu First Lady amuombee ashinde. Bwana, wacha niwaambie bwana, tumheshimu Rigathi Gachagua. Huyu mwanaume amesafa sana kwa mikono ya Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alimshika akaenda kwa nyumba, ma DCI wakamtoa manguo, watoto wakaona uchi yake ili Ruto akuwe rais. Wakati mama Dorcas hakuwa analala, Ruto akuwe rais. Hata jana wakati nilikuwa kule Wamunyoro, nikakaa kwa kiti yenye Rais Ruto alikaa akikunywa chai, nikaona mahali Ruto alikuwa anakaa halali ili Rigathi Gachagua aongee na watu wa Mount Kenya wampigie kura. Saa hii nimeona wametafuta msichana mwingine mwenye hajawahi shinda kitu, ati yeye huyo msichana ni mzuri sana. Ati sasa huyu Rigathi Gachagua alikuwa tu ni dasta ya kupanguzia wakuwe clean, waingie kwa serikali alafu watupe. Mimi nataka kuambia wale majamaa wajipange, sababu Rigathi ako na ruhusa ya kusimama urais na hakuna mtu atazuia Rigathi. Na mimi naambia Gachagua, wewe kuja simama urais, mwenye atapinga sisi tutajua, sababu sisi tunajua mwenye aliweka Ruto kwa urais ni Rigathi. Sasa mimi nauliza, kura ya Mount Kenya iko locked. Kura ya Mount Kenya iko locked. Kura ya Waluhya iko locked. Kura ya Wakamba iko locked. Kura ya Wamasai iko locked. Sasa mimi nauliza hawa watu wenye hawajui kutengeneza serikali wanajua mpango ya kando kukuja kutoa watu wengine kwa serikali, mnafikiria mtatoboa? Huyu Rigathi aheshimiwe na watu wa Mount Kenya waheshimiwe, na tutapambana na watu, my friend. Asanteni sana.
Haya, mumetugusa roho, mumetugusa roho yetu. Na nyinyi wenye mnasema one term, wengine wamekula mchele, na nyinyi ndio hao hapa mmekaa hapa, nao wa mchele ndio wanapiga kelele zaidi. Juzi walikuwa kwa William Samoei Ruto, Ruto akakuwa mzuri, kwani mimi nadhani waulize pale State House hakuna rat and rat. Sasa hii tungekuwa na breaking news, lakini Ruto ni mzuri akawahurumia. Sasa saa hii juzi wameenda kwa Wamunyoro, wamebeba magunia ya mchele. Nyinyi mumeona na nyinyi ni eye witness. Na wako hapa wanakuja kutupigia kelele tukisema two term yetu, ati mnasema one term. Hiyo vidole zenu tutakula. Mumetuzoea sana. Mumeenda kwa Wamunyoro mkisema mumefunjwa mbavu ati na tena bado mnakuja kwa SHA yetu. Si mngetafuta SHA yenu? Mnalipia one year ya nini? Tumewaitisha hiyo pesa yenu.
Kuna mahali tumeandikishana, tumeitisha hiyo pesa. Tumungeimba hiyo one term yenu na tuone mahali mnaenda na hiyo one term yenu. Hii serikali tulitoa kwa wezi na wakora tukiwa nje. Sasa hii tuko ndani, ati mnaota ndoto ya mchana mtatutoa. Muache kuota ndoto ya mchana. William Samoei Ruto sio wa kutolewa leo. Hawa wanadanganywa. Hata Rigathi Gachagua mwenyewe amepotea, hata yeye mwenyewe hajui anaenda wapi. Yeye mwenyewe amepotea, sasa anakuja kuwapoteza. Kipofu anapeleka wapi kipofu mwenzake? Mtaanguka vibaya. Mimi nataka niwaambie kwamba serikali tulitoa, hata Atwoli mwenyewe alisema Sugoi kutakatwa mamiti, ilikatwa Sugoi, si mamiti imesimama. Nani ndio president? Si ni William Samoei Ruto? Mtazoea. Wengine wanatuambia ati, na tena mimi niliwaambia hivi hapa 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 vile mko hapa, hata nimesikia mwenzenu wa one term amesema ako na opportunity, anapeleka watu sijui majuu. Mimi naomba huyo jamaa asisimamishe hiyo kazi, apeleke hao watu huko majuu. Mkirudi tutakuwa tumeapisha Ruto wetu.
So kuna swali Masai, kuna swali pale.
Alafu ndio tu hiyo maswali mngekeep hiyo maswali.
Alafu timekeeper, timekeeper kwa 3 minutes. Dakika ni 5. Timekeeper anakuwa. Jana ameacha.
Mr. Speaker, swali langu kwa member ambaye kwa floor anatumia term mbaya, Mr. Speaker. Sababu mimi nilipigia William Ruto 2022 kura na wenzetu ambaye saa hii ni jamii kubwa ya Wajaluo wana support William Ruto, Mr. Speaker, ambao walimpinga. Sasa yeye akisema wenye walienda State House wangepewa rat and rat, wenye wameenda Ingulute na baba wapewe rat and rat.
Hai. Mr. Speaker, sijaongelea Raila Amolo Odinga. Raila Odinga, hii Kenya iko mikononi mwake. Ana cheo lakini anakaa president controller. Hata nyinyi mnaona na mnajua na mtaambiwa nani ana control Kenya, Raila Odinga. Saa hizi mnajua pesa inaishi wapi? Kwa maji. Stima, mimi kama Masai napigia John Mbadi. John Mbadi, sina stima, anaweka button. Tak, Masai uko na stima? Yes. Alafu unataka kuniambia nini? Huyu President William Samoei Ruto huko huko huko, hao Wajaluo wetu wenye wako na nyinyi Wajaluo mwache kwenda kwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua atawapea rat and rat hivi karibuni, ngoja mtaona. Au huyo mtu anatuchukia vibaya sana. Na mimi nataka niwaambie kwamba hao watu wako na machungu na sisi, kwa sababu sisi hata mtengeneze serikali yenu leo, lazima tutaingia hiyo serikali. Msijali tutapitia wapi, lakini tutaingia na tukiwa huko ndani, mkiingia kwa hiyo nyumba, sisi ndio tunawakaribisha, tunawaambia wewe unaitwa nani, fulana fulana, unaenda wapi? Tutakuwa hapo sitting. So msoee, Raila Odinga bado ni kajensi. Raila Odinga bado ni kijana mdogo, atakontrol hii nchi mpaka akienda na magoti. Raila akienda na magoti bado tunamfuata. Haijalishi huyu baba wetu alikuwa mzuri kwetu, na sisi tumeng'ang'ana tukatafuta hii serikali for 50 years na hatujawahi pata hiyo serikali, na alikuwa mzuri kwetu sisi. Na huyo wenu mwenye mmemweka huyo mwana wa Yesu, hata anakaa mwana wa Yesu, alikuwa mzuri kwenu, na ndio ako hapa, na ndio mnaimba saa hii ati two term, ati sisi tuwasaidie tumtoe. Akili yetu inafanya kazi vizuri sana, sisi hatufanyangi ujinga kama hiyo. Lazima mtakubali huyu na mtanyonyesha, na kama mtanyonyesha tutawapemberesea. 2027 ikifika, lazima tutawapemberesea mnyonyeshe. William Samoei Ruto, msichezee William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie mtu mwenye anasema SHA haifanyi kazi, wewe enda pale Mathare utibiwe akili, uende uitishe SHA ikulipie uende nyumbani, kwa sababu akili yako haifanyi kazi vizuri. Una mislead wa Kenya na SHA inafanya kazi, na hujawahi unakula sukuma hapa, hujawahi gonjeka malaria, na unakuja kuimba hapa ati SHA haifanyi kazi. SHA wenye wanalia zaidi Wanasema SHA haifanyi kazi, ni wale wenye wamefungua mavibanda vya hospitali.
Time imeisha.
Wewe umevunjika, umeumia mguu, wanasema umevunjika mguu, wanakupiga repeat, wanaitisha mabilioni ya pesa kupitia SHA. Tuliwafukuza ndani ya hiyo SHA, ndio maana wanalia.
Asante.
Nikienda kwa kazi ya William Samoei Ruto, ngoja nimalize hilo,
Matai, time, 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 time.
ngoja nimalize.
Number two.